Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahu bi ihsanin ila yaumiddin, ba'd. Allahumma iftah lana futuhal arifin, futuhal anbiya'i was-salihin. Allahumma amin. Baada ya kuwa tumeangalia madhhab ya Imam Abi Hanifa rahmatullahi ta'ala alayhi, sasa hivi tunakwenda kuitizama na kuiangalia madhhab ya Imamu Malik. Kama kawaida, tutaangalia kwanza katika sira yake yeye mwenyewe. Malik alikuwa ni nani, amezaliwa lini, lini amefariki, ibada zake zilikuwaje, uchamungu wake ulikuwa vipi, lakini vile vile katika janib ya ilm aliyokuwa nayo. Alafu la pili tutaangalia madhehebu yake imepitia katika hatua gani mpaka kuwa hapo ilipokuwa sasa hivi. Tukianza na al-ismu wan-nasab, fa ismuhu Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir al-Asbahi, hilo ndio jina lake. Waqad ikhtulifa fi nasabihi ba'da dhalik ma'a al-ittifaqi ala kaunihi min Qahtan. Imam Malik wametofautiana wanawazuoni nasabu yake baada ya Amir al-Asbahi, lakini wanakubaliana kwamba anatoka katika kabila la Qahtan. Tarehe aliyozaliwa, amezaliwa mwaka wa 93 Hijiria na amefariki mwaka wa 179 rahimahullahu ta'ala. Na wakati anafariki, tashahada inda wafatih, alisema la ilaha illa Allah, alafu akasoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Ibada zake Malik alikuwa kama wanawazuoni wengine, kwa sababu ni huwezi ukamkuta mwanachuoni katika wanawachuoni wale arrabbaniyin alafu anakuwa anapunguza sehemu ya ibada zake. Hapana. Ndio maana aliwahi kuulizwa dada yake na Malik kuhusiana na ibada za Malik, akasema qila li ukhti Malik, aliulizwa ma shughlu Malik fi baitihi. Malik akiwa nje tunamuona anashughulishwa sana na kusoma hadithi na kuwasomesha watu. Maisha yake nyumbani yakoje? Anaishije anapokuwa nyumbani? Qalat, akasema almushaf at-tilawa. Malik akiwa nyumbani muda mwingi yeye na Qur'ani, Qur'ani na yeye. Akitoka nje anafundisha sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini akiwa nyumbani anasoma nini? Anasoma Qur'ani. Na hiyo ni katika upande wa ibada. Idhan fil ibada kana yukthir min tilawati alquran. Lakini katika daraja ya uchamungu aliyokuwa nao Malik na imani aliyokuwa nayo na uaminifu aliyokuwa nao katika dini, qala Ibn Wahb, law shi'tu an amla alwahi min qawli Malik law shi'tu an amla alwahi, lau ningetaka mimi kujaza vitabu min qawli Malik la adri, kwa kauli ya Malik pale anapoulizwa fatwa kusema sijui. Qala la fa'alt. Hii inaonyesha taqwa aliyokuwa nayo Malik, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib. Na talibul ilmi asasan anatakiwa ailee nafsi yake katika hili. Kusema sijui sio ujinga. Wewe kuuliza fatwa na kusema la adri, bali tumeishi na baadhi ya watu au tumewahi kuwaona baadhi ya watu ambaye anaulizwa swali katika dini, halafu kwa kuwa hana khashia yoyote na Allah subhanahu wa ta'ala, anasema mimi ninadhani kwenye masala hii iko hivi. Mtu anaweza kuuliza kuhusiana na sigara, vipi hukumu yake katika dini? Hajui chochote katika dini, hajahifadhi chochote katika sunna za Mtume sallama, wala chochote katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu anakuambia sigara ni makruhu na makruhu haina shida kuacha. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib. Kwa sababu wewe anapokuuliza mtu kitu na ukamjibu katika dini, tafsiri yake wewe umesimama sehemu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe umesimama sehemu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana na kutoa fatwa ile ambayo wewe unaitoa, kwa sababu alfatwa qabla an takuna fatwa yajibu an takuna taqwa. Fatwa hiyo unayoitoa, kabla ya kuitoa lazima kwanza chini iwe ina misingi ya nini? Iwe ina misingi ya uchamungu. Yupo mwanachuoni wa pia ni katika wanafunzi wa Malik na tutamsoma baada ya muda mfupi, anaitwa Sahnun. Huyu Sahnun ana vitabu vinaitwa Mudawwana. Ibn Sahnun aliwahi kuuliza swali na mtu, halafu alipouliza swali akasema, mas'alatuka hadhihi ya akhi mu'dilatun mushkila, mas'ala yako haya kwangu mimi nasikia tabu, ni magumu, sina majibu yake. Yule bwana akamwambia, kwa sababu ya ilmu anayoiona kwake, akamwambia anta laha ya Sahnun, kwamba kama haya masaili ni magumu na wewe ndiyo shekhe sasa ambaye unatakiwa ujibu fatwa ngumu ngumu. Sahnun alimjibu akamwambia, mimi hapa lastu uridu jasadi ala nnari biqaulika hadha, mimi siwezi nikauweka rehani mwili wangu mimi kuchomwa na moto kwa sababu tu eti umeniambia kwamba unaniaminia mimi na mimi ndiyo msomi. Sasa unakuta baadhi ya mashekhe, Allah tuepushe kuwa katika aina hiyo, na baadhi ya talabatul ilm anauliza swali hajui, halafu anajibu tu. Na Imam Malik amewahi kuja mtu katika mji wa Madina, ametoka Iraq, ana masail takriban 40 na kitu, kutoka alikotoka anakuja kumuuliza Imam Malik maswali. Imam Malik katika masala 36 kati ya 40 na kitu anasema la adri, sijui. Kwa nini? Kwa sababu ya amana ilmiya. Halka si wote katika aima. Imam Ahmad ibn Hanbal alikuwa anaweza kuulizwa swali halafu anasema la adri, Na yeye katika hilo suali aliloulizwa amehifadhi takriban hadithi 200. Hadithi na kusudia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na arau sahaba wa man kana qablahu min at-tabi'in. Takriban zinafika hadithi na athar 200 anazo kichwani kwake, tena kwa sanadi zake. Wayaqulu la adri. Kwa nini? Kwa sababu tu pengine kuna taarudun baina al-adilla. Lakini leo mtu anaweza akakupa fatwa mpaka unashangaa. Na Uislamu umefika hapa ulipofika katika ikhtilafat na mkanganyiko wa baadhi ya masail faqat, kwa sababu ya mtu ambaye hajui kitu, alafu anaamua kutoa nini? Anaamua kutoa fatwa kwa sababu ya kile alichokuwa nacho wapi? Kile alichokuwa nacho kichwani. Kahifadhi aya moja, hadithi mbili, amefika thanawi, pengine anajiona tayari yeye ni shekhe. Kwa hiyo tujitahidi sana, unapoulizwa kitu jitahidi utoe fatwa ala ilmin, useme kile unachofanya nini, kile unachokijua. Qala Ibn Wahb, qala Ibn Madini, la, qala Ibn Mahdi, ma raaitu ahadan ahyaba wala atamma aqlan min Malik. Anasema mimi sijawahi kumuona mtu mwenye haiba ambaye ukimtizama hivi mwenyewe unaamua automatically kuwa na adabu, au sijawahi kuona mtu ambaye akili yake imetimia zaidi min Malik, wala ashadda taqwa, wala mtu ambaye ana ucha Mungu zaidi ya nani? Ya Malik. Ukiangalia, ukizungumzia fadla za ilmu aliyokuwa nayo Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi, kwanza inatajwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yadribanna an-nasu akbada al-ibli fi talabi al-ilmi fala yajiduna a'lama min alimi al-Madina. Itafika zama watu watatoka huko wanakotoka na ngamia zao, wanatembea katika huu ulimwengu katika kutafuta ilmu, halafu hawatakutana na mtu msomi zaidi ya msomi wa mji wa Madina. Mtume hakumtaja na wana wazuoni wametofautiana, lakini Ibn Uyayna rahmatullahi ta'ala alayhi qala huwa Malik. Hii hadithi inamlenga nani? Inamlenga Malik. Kisha akasema ma taraka ala dhahri al-ardi mithlah, Malik hajaacha msomi hapa ardhini aliyekuwa ni msomi kama yeye. Na Malik katika fadla zake taahala lilfutya wa jalasa liifadat, amekaa Malik anawasomesha watu na anatoa fatwa akiwa na umri wa miaka 21. Na sio kwamba kasoma katakharaji kaamua kusomesha. Anasema ma aftaitu, mimi sijaanza kutoa fatwa katu, hatta shahida li 70 anni ahlun lidhalik, mimi sijaanza kutoa fatwa isipokuwa walinishuhudia mimi watu 70 katika wanazuoni wa Madina ya kwamba sasa kijana unaweza kukaa ukasomesha na ukaanza kutoa nini, na ukaanza kutoa fatwa. Na Imam Malik darsa yake ilikuwa inajaa watu kabisa, watu makini, Wenye ilmu zao, wenye fadla zao, na ana wanafunzi wengi sana. Miongoni mwao ni Alimamu Shafi'i kama tulivyoona. Na Imamu Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi anasema idha dhukira alulama, wakitajwa wanawazuoni, famalikun najm, nyota wao yule anayeng'aa kwa wote ni nani? Ni Imam Malik. Sasa tunaangalia tarikh madhhab al-Malikiyya, tunaangalia tarikh ya madhhab ya nani? Ya Malik. Kwanza kabisa tunaangalia daurun an-nushu, muda ambao madhehebu hii imefanya nini? Imeanza. Na hii marhalatu an-nushu wat-takwin au an-nash'atu wat-takwin ya madhhabi hii ambayo ilianza katika mwaka ambao Malik ameanza kusoma na nini na ameanza kufanya da'wa zake mpaka mwaka wa 282 Hijiria. Na watop pale katika juu, pale juu katika kuandika na kuitengeneza madhhabi hii anakuwa ni Imam Malik yeye mwenyewe. Tulisema kwa Abu Hanifa hajaandika kitabu chochote, lakini Imam Malik anacho kitabu Al-Muwatta al-Imam Malik, na hiki ndio kitabu aslan fi madhhab nini? Fi madhhab al-Malikiyya. Na hiki kitabu kimejaa hadithi, lakini vile vile kina fiqhi, kwa sababu Malik kuna muda ana babu tahara, alafu kwenye babu tahara anaweka masail, na yeye mwenyewe kabisa kuna muda anasema wa hadha alaihi al-amal, kwamba hii fatwa au hii masala au hii kauli ndio rajih na ambayo watu wa Madina sisi tunaifanyia nini? Tunaifanyia kazi. Alafu wa pili hapo anaitwa Ibn al-Qasim, jina lake ni Abdurrahmani Ibn al-Qasim al-Masri. Huyu bwana amekufa mwaka wa 191 Hijiria. Ibn al-Qasim ni mwanafunzi wa Malik. Amesoma kwa Ibn al-Qasim Asad ibn Furat, na amesoma kwa Asad ibn Furat mtu anaitwa Sahnun, yule ambaye nimewasimulia historia yake hivi punde. Na Ibn Sahnun au hawa watatu wote kiujumla wana kitabu kinaitwa Al-Mudawwana. Al-Mudawwana aslan aliyekiandika kabisa ni Sahnun. Halafu Sahnun hayo masail yeye ameyasoma kwa Asad ibn Furat. Halafu Asad ibn al-Furat hayo masail ameyachukua kwa nani? Kwa Ibn al-Qasim. Ndio maana kwa mwenye kitabu wataona kuna bracket hapo kwamba hawa watatu wote pameandikwa nini? Al-Mudawwana, kwa sababu ni masail ambayo Ibn al-Qasim amemsomesha Asad ibn al-Furat, na Asad ibn al-Furat amemsomesha Sahnun. Sahnun yeye akaamua kuyaandika kwenye kitabu, na hiyo masala na hiyo marhala inaishia hapo. Tunaingia kwenye marhala ya pili ambayo ni marhala dauru tatawur, marhala ambayo hii madhhab ya Malikia sasa ilikuwa inakuwa, na tunaanza na Ibn Abi Zaid, ana kitabu chake kinaitwa Ar-Risala. Alafu hapo kuna mwanachuoni anaitwa Al-Qadhi Abdul Wahhab. Huyu alikuwa ni qadhi, na kabla hajawa qadhi alikuwa pia ni mshairi. Kuna kipindi alipitia maisha magumu kidogo, alikuwa anaishi Baghdadi. Ana beti zake anasema, Baghdad darun li ahli almali tayyibatun. Baghdadi bana ni mji ambao kwa wale wenye pesa zao ni mji mzuri, lakini walil mafalisi daru dhanki wadhiqi, Lakini kwa marofa wasiokuwa na pesa ni mji wenye dhiki na tabu. Dalaltu hayrana amshi fi aziqatiha, nimewahi kutembea katika mji wa Baghdadi, sina hili wala lile, nazurura tu katika mitaa yake. Kaannani mushafun fi baiti zindiqi, kana kwamba mimi ni msahafu alafu niko katika nyumba ya mnafiki kafiri kabisa, hawezi kushughulika nao. Ndio halikadhalika Baghdadi ilikuwa haishughuliki na yeye, lakini kwa sababu alikuwa ni mtu katika kutafuta ilmu na nini, baadaye kasoma akaja kuwa ni qadhi maarufu kabisa, anaitwa Al-Qadhi Abdul Wahhab. Ana kitabu chake kinaitwa At-Talqini. Katika wanawachuoni wa marhala hii yupo anaitwa Ibn Abdul Barri Al-Andalus, na huyu ni mwanachuoni maarufu sana, ana kitabu chake kinaitwa Al-Kafi. Lakini vile vile anavyo vitabu vingine ambavyo vitabu hivi amefanya khidma katika kitabu cha Malik Al-Muwatta. Anacho kitabu kinaitwa At-Tamhid ambacho hiki chenyewe kimeshughulika na Muwatta ya Imam Malik katika janib ya hadithi, na ana kitabu kingine amesherehesha, nadhani kinaitwa Al-Istidhkar Ibn Abdul Barr, ambacho chenyewe kinashughulika na aljanib alfiqhi ya kitabu cha nini? Kitabu cha Muwatta ya Imam Malik. Mwanachuoni mwingine anaitwa Al-Baji, ana kitabu kinaitwa Al-Muntaqa. Halafu kuna Ibn Rushd. Ibn Rushd wako wawili. Kuna Ibn Rushd Al-Hafidi ambaye yeye ana kitabu maarufu sana kinaitwa Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasid. Lakini katika madhhab ya Imam Malik ukisikia Ibn Rushdi anakuwa ni Ibn Rushdi Al-Jadd ambaye yeye ana kitabu Al-Muqaddimat. Alafu kuna Al-Qadhi Iyad ana Al-Mustanbata. Hivyo ndio vitabu vyake. Alafu marhala ya mwisho tunamkuta Ibn al-Hajib ana kitabu kinaitwa Jami'ul Ummahat, lakini vile vile ana vitabu vingine kama vile lahu mukhtasarun fil fiqhi wa mukhtasarun fi usul. Lakini vile vile mtu mwingine anaitwa Al-Qarafi. Al-Qarafi ana kitabu chake maarufu kinaitwa Ad-Dhakhira, na ana kitabu kingine katika Al-Furuqat. Lakini kuna Khalil, na Khalil ana kitabu kinaitwa Mukhtasar. Kitabu hiki cha Mukhtasar alichokuwa nacho Khalil ndio kama vile umda ya fiqhul malikia baada yake, kwa sababu kila kitabu kilichokuja pengine baada ya hapo kilikuwa kinafanya khidma katika kitabu cha nini? Cha Mukhtasar Al-Khalil. Miongoni mwa hivyo alikuja Al-Hattab akaandika kitabu kinaitwa Mawahibul Jalil Sharh Mukhtasar Khalil. Baadaye akaja mwingine anaitwa Ad-Dardir Sharhul Kabir, na hii Sharhul Kabir vile vile ni ya Mukhtasar nani? Al-Khalil. Alafu akaja katika kitabu cha Ad-Dardir akaja akasherehesha akaweka hashia inaitwa Hashiyatu Dusuqi ala sharh Ad-Dardir ala sharh al-Kabir. Sasa hapa nimetaja vitabu vingi sana na pengine mtu anaweza asielewe, lakini kitu ambacho ninakikusudia katika darsa hii ni kwanza, kwa mtu ambaye atakuwa na kitabu, maana yake atakuwa ameona majina ya wanawazuoni wa madhhab ya Imamu Malik, lakini vile vile atakuwa ameweza kutambua baadhi ya vitabu muhimu vya madhhab ya nani? Ya Imam Malik.
Kwa sababu mimi nikikwambia saizi hapa nitajie kitabu cha madhhab Malik, nikitaka kujua vitabu ya Imam, vitabu vya madhahibil Malikia, hauwezi kuniletea mulakhasul fiqh. Hata nikikwambia tu mulakhasul fiqh ni kitabu cha Sheikh Fauzan. Sheikh Fauzani aslan yeye ni Hanabila, lakini mulakhasul fiqh sio kitabu mu'tamad katika madhhabi ya nini? Imam Ahmad ibn Hanbal. Kwa hiyo nataja hivi vitabu na nataja hawa wanawazuoni katika mukaddima huu ili mtu aweze kuelewa kwamba fulani ni mwanachuoni wa madhehebu fulani na ana kitabu fulani. Alafu kadri mnavyozidi kusoma mtakuja kuelewa kwa nini hivi vinafanya nini, vinasomwa insha Allah. Na hapo ndio patakuwa mwisho wa nini, wa darasa yangu. Kuna watu walinipa hela za vitabu, nimemtuma Abubakari akavilete. Nilitarajia atakuja hapa kabla ya swala, lakini mpaka sasa hivi hajafanya nini, hajafika. Kwa hiyo kesho insha Allah mtakuwa mna vitabu vyenu, kama alikoenda atarudi salama. Kuna swali lolote?
Hadith Media, maisha ni hadithi tu.